News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Masha the Don. Oh, we 6. Sogea. Koja kwanza.
Mambo ni mazito. Vyuma vinasuguana Aristote.
Sio shida za Aristote.
Vyuma vinasuguana.
Vyuma vinatoa cheche. Vinatoa cheche, moto unawaka.
Komesha. Komesha.
Dada Masha the Don.
Mambo poa.
Mambo vipi? Pendeza kinoma noma.
Asante.
Masha mwenye mji wake.
Sio shida zangu, mji ni wa kwangu, sio mtu mwingine.
Masha the Don.
Niko hapa na tajiri Aristote kama unavyomuona, sina ubabai.
Mzee wa vikao nimemuona mzee wa vikao.
Hana shida, toka wiki ya nyuma mpaka leo bado ananitoa tu. Na wasiwasi gani? Nakula, na kunywa, navaa. Jana kanunulia double kick Aristote.
Aristote huyu huyu.
Na leo ameamua, kasema leo Masha huyu double kick unakunywa pombe hii hapa. Hata jina lake sijui inaitwaje.
Shingapi Aristote, shingapi Aristote?
Sio shida zake.
Kama shingapi?
Si unaona tunakunywa vinywaji vya milioni 2.
Bana Masha. Masha.
Ice. Ice ni nini?
Ah, unajua hizi nini Masha?
Amenichanganya nikajua yule ice yule kaka yule. Kumbe hizi ni barafu. Mimi nimesahau jamani.
Kwani Masha ulipiga mpaka level gani skuli pale?
Nani? Bahati mbaya mimi nimesoma mwisho darasa la 4. Yeah.
Lakini Kiingereza unacho Masha.
No, yes, no. Kidogo inaenda na kidogo inakata.
Penda kuniambia Masha, mimi ni shabiki kindakindaki wa Diamond kwa Kiingereza.
Yaani mimi Diamond ni shabiki wake nambari 1. Lakini kwa English medium sijawahi kujua. Kwa hiyo msinichoshe wala mjanipeleka shule.
Masha bana, Baba Levo alisema kwamba sasa hivi yuko tayari kumzalia Diamond watoto watatu. Masha wewe vipi? Unaweza kumzalia Diamond watoto?
Wewe ulisikia wapi?
Kwenye mtandao bwana, mji umepamba moto Baba Levo, Baba Levo.
Kwa nini ndugu watangazaji hamnaga dogo? Yaani wewe Baba Levo kuongea tu kama anataka kumzalia Diamond imekuwa kero.
Wewe je, unaweza kumzalia Diamond?
Nani? Naweza nikamzalia hata watoto 20, shida iko wapi? Mtu ananitendea vitu vya maana. Mimi ni bosi namtaka vile vile.
Wewe.
Mimi mwenyewe bosi namtaka.
Watu wana mind Masha kwa karibu na WCB bwana. Masha anajitenga na watu, kuna wasanii na
Wachawi hao ni wachawi. Na taarifa yao hapa wamedunda, niko nganga likinoma. Sina cha kuongea. Ila hao ni wachawi. Yaani wao mimi niwe na WCB wao wakasirike kwa sababu gani? Wajua mimi nitaenda huko kwa nani, kwa mtu mfupi?
mfupi ndo nani?
Mtu mfupi kimbilikimbo umjui? Unajichangamsha wote, umeamua kujiakili zako, umeamua kuzitia nani? Tomato ili vichangamke wenyewe, si ndio?
Maanisha Harmonize.
Simjui mimi. Simjui. Mimi hapa ninavyojua Tanzania mzima, msanii wangu ni huyu
Nani huyo?
Diamond.
Na msanii wa kike?
Zuchu. Chuchu. Chuchu. Wewe mwenyewe unamjua. Mtoto anaimba kama kasuku. Sasa hivi Zuchu akija akwambia hivi, ai sukari. Wewe hapo ulipo unakimbia. Unamikoja mama nakwambia gigi gigi.
Sasa kama Masha.
Wewe unamchezea Zuchu. Yule mtoto sio msanii, yule ni jini. Ha? Yaani yule nakwambiaje?
Vinasuguana.
Yaani nikwambie kitu kimoja ambacho hujajua. Watu hawajui.
Fanya kuiga kufilisiwa na be.
Diamond akitoa msanii, atoi msanii. Anatoaga majini.
Kwa Zuchu naye ni jini kama kaka yake.
Yaani yule, yani ni jini. Yaani ni professional, ni jini. Kwa English medium wanasema professional sijui nini. Atoagi vitu ambavyo haviko sawa.
Zuchu.
Unamchezea? Hivi wewe unakuniambia Zuchu unamfananisha na msanii gani?
Watu wanamfanisha na nani?
Hapana. Nandy ni Nandy, sawa. Lakini Zuchu ni Zuchu. Umeelewa? Wote mimi nawakubali. Ni wasanii wazuri, mimi nampenda Zuchu. Zuchu ni nambari
Nambari moja.
Yaani shida Zuchu anapatia masikio yangu. Utasikia kuna muda kama vile yaani sauti yake kama vile ni kuna muda inanifanya nasikia ile raha kama ile ya mapenzi, kama kuna kitu kinatoka.
Zuchu huyu.
Huyu
Tunamjua sisi mtoto alijakopa.
huyo huyo mtoto alijakopa. Umeona vile vile kijitu kile kimisi chenye kiko hivi, kitoto kipota. Lakini kinaishi hatari. Wewe umekionaje?
Mimi nikiona kina moto wake kama Masha the Doni.
Kwambiaje yule ni anaishi na afai. Usifanye nikajaza maiki yako mate. Nimekwambia Zuchu ndo msanii wangu.
Sasa Masha, kuna watu wamejaji kwamba Masha ukipewa milioni 100 hapo wame WCB unahama.
Sasa ngoja niwataarifu kwa taarifa yenu. Mimi sina tamaa ya hela. Pesa sio shida zangu. Umenielewa?
Shida zako ni nini wewe Masha?
Yaani mimi sina shida yoyote. Kwa sababu nakula, nampenda Diamond bila chochote, yaani bila hata asiponipa hela, na hajawahi kunipa hata 100, na sijawahi kumuomba hata 100. Ila nampenda tu Diamond mimi mwenyewe kama ni shabiki yake. Toka niko mdogo namsikia Diamond ananiambia nenda kamwambie, aha, jinsi ninavyompenda mimi.
Masha.
Na kama mapenzi bado mwambie nitamueleza mimi, asidanganye kwa chips mayai. Nampenda Diamond toka enzi hizo. Kwani sasa hivi nitake hela? Nalipa kodi, ninaishi nyumba nzuri, ninakula. Sijawahi hata kuja kuongesha kwamba hata la kula. Mpaka wewe sasa hivi uniambia mimi mtu aje kunishawisha nipe hela. Hapana.
Kwa WCB for life.
Yaani for life, yani haiwezi kutokea tena, nitakufa huko. Hata wao hawanitaki watajijua, lakini mimi bado niko huko.
Kuna watu wanajaji Masha, tumuone shemeji yetu bwana, Masha iko single.
Kwa bahati mbaya au nzuri, natumia kipenzi bomba. Bwanangu yuko chooni. Kipenzi bomba ukijui?
Ndio kwa mara kwanza na nyeme wewe.
Tofauti ni moja, kipenzi changu hauwezi ukamfananisha na binadamu wa kawaida. Kipenzi changu ni kipenzi bomba. Yaani yeye ni kama jini. Anakuja kwa ajili tu ya kumaliza haja zangu, nimemaliza, pia unaondoka.
Kwani kitu gani kimekufanya mpaka wakatae wanaume wa Tanzania Masha?
Yaani mimi sio kama sina mwanamume nje, sina mwanamume wapi. Bwanangu yupo lakini anaishi chooni, ni kipenzi bomba. Wewe kila siku nakwambia bwanangu kipenzi bomba, au sio wewe?
Ndio mimi.
Sasa sina bwana wala sina nani. Sina haja ya kumzungumzia mtu.
Vipi Dr. Kumbuka anataka mrudiane hapa.
Sina shida. Kwanza jana ameposti pambe yake. Jana amechukua pambe yake ameingiza, amesema piskali. Piskali atakuwa yule. Hivi kumbuka amechanganyikiwa. Ila nini ndio piskali yake kaiona.
Kasema ndio kiboko wako Masha.
Yule sio kiboko yangu wewe. Mwanamke anakupiga picha katika Snapchat. Anapiga picha Snapchat. Mwanamke mzuri anaweza kupiga picha Snapchat. Mwanamke mzuri anapiga picha kamera ya kawaida. Niangalie mimi hapa nilipo na nyoji. Umeona nimepaka hata makeup?
Bana.
Nimepaka makeup. Sijapaka. Kwanza ninajiamini. Upo?
Mwanamke titi bwana.
Sina kovu, sina nini. Mwanamke nina chuchu saa 6 kama unavyoniona.
Masha Manyonyo.
Kwa hiyo Masha unamwambiaje Kumbuka kuhusu piskali yake?
Mwambie akajipange, anachukua wanawake wa Buza hapo anasema piskali. Kumbuka ni amechanganyikiwa. Mwache anachukua wanawake wa Kimboka, anachukua wanawake wa Buza. Alafu ndo anaposti, oh ni piskali, hadi anaandika bonge la kabarua.
Unajua maanisha?
Kwa Kumbuka kaishiwa hatopata kama wewe.
Wewe wao unanionaje mimi?
Sasa mbona umemkimbia Kumbuka?
Nakwambia unajua
Unanionaje? Mimi siwezi kumkimbia mwenyewe ndo kajichangamsha kaposti piskali. Ukimnyima unyumba tu kidogo anachukua piskali anaposti. Hasa ile ndo piskali. Piskali haitoki Buza.
hivyo ushanielewa.
Upo?
Wewe wa kike jiongee.
Piskali inakaa nyumba ya udongo. Kweli unakaa mtandaoni unajisifu wewe, mimi una mwanamke piskali.
Kumbe mkakumbuka na
Piskali anakula ugali na bamia piskali. Hapo hapo piskali anakaa nyumba ya udongo pia kwa rafiki yake.
Hawa.
Piskali huyo huyo anakunywa choo cha kuchuchumaa. Piskali huyo. Piskali huyo huyo utamwona anajisema, oh, mimi ni piskali, mimi sikipenda kumerudu. Why? Unajiita piskali hauna tabia mfukoni? Anatumia nani Tecno. Angalia zile picha alizoziposti. Anatumia Tecno ndio piskali ile. Bwana nyinyi naye muda mwingine mniachege mjue. Muache kujichangamsha sana. Mmenielewa? Muache kujichangamsha sana. Ile sio piskali. Mimi ndo piskali, niangalie.
hivi
Mtoto ninaziwa alilojichangamsha wenyewe chuchu saa 6. Niko na tajiri.
Masha kama Masha.
Nakula, mimi ndo piskali. Piga kelele kwa piskali.
Tanzania 6 nyonyo kama za kwako.
Wewe chuchu saa 6 hizi.
Nani kwanza kwa Tanzania? Aristotle mwenyewe anajua.
8 na 6 nyonyo kama hizi.
Anaweza kuwa ana shape kama hii kwa Tanzania hii.
Masha Manyonyo Tanzania nzima, Masha Manyonyo.
Chuchu saa 6.
Ni Masha Manyonyo. Chuchu msumari.
Nakomesha, nakomesha, nakomesha.
Komesha mama. Toka chini Masha.
Mwanamke nina shape kwanza. Najiamini, sina tumbo. Aristotle mimi ndo piskali. Tumbo sina, nina shape kubwa. Kiuno kimejikatika wenyewe. Unanichezea.
Masha kama Masha the Doni.
Inatosha na nia mmalizi.
Bwana, zile ngoma za Zuchu wengi tunazisikia, alafu kuna Mnyamwezi ndiye anahusika sana, anaitwa Mr. LG. Alafu ile ngoma unajua ya mjomba Mchumali kachinja mang'ombe, alafu kama wazidi wajomba kwenye mziki hivi, mshikaji anaitwa Mr. LG. Ile ngoma alimba Lava Lava na Diamond Brand, alafu Mnyamwezi kuhusika. Mzee wangu inakuwaje?
Kama kawa ndugu yangu.
Shwari mzee.
Kama kawa.
Wewe ndio Mr. LG.
Yeah.
Mwili mdogo akili mingi mzee wangu.
Kawaida.
Okay, watu wengi wamekufahamu bana kwenye project ya Litawachoma na project ya Bado Sana. Bado Sana kuna watu wakadisi kwamba ile ngoma ilikuwa ni fumbo la mtu fulani mzee wangu. Wewe ndio producer ile ngoma. Idea ilikuwa kuwaje kwani kuna mtu alichanga mle ndani ama watu tu?
Msanii alikuja na idea yake, mimi nimeproduce. Yeah, kwa mzee inaweza kama mimi siwezi mimi mwenyewe nasikia maneno na yaelewa, lakini sijui kama ni ya mtu fulani au ni vipi. Yeah.
Kwani ile mjamaa Mchumali kachinja mang'ombe inazidi kwa mziki. Wewe ulivyosikia umeelewa nani?
Mimi nikajua mjomba Mchumali ni mjomba wake labda nani Bigi. Kwa hiyo nikamuuliza, Bigi ana mjomba wake anaitwa mjomba Mchumali. Siku hizi kanenepa, mimi sikuelewa chochote. Kwa hiyo mimi ni sikufikiria chochote, mimi nikaona tu wewe tena anaweza kawa ni mjomba wake Bigi au mjomba Mchumali ni huko katika familia ya WCB wanamjua. Mimi peke yangu ndo simjui, sikutaka kujaji. Ya.
Okay, baada ya ngoma kutoka, baada ya kuona mapokezi labda katika timu ya Harmonize wamepokea negative kidogo. Kwa kweli kama producer ilikukata vipi mzee wangu?
Mimi bana kupokea mapokezi tofauti au yaliyo sawa na kitu kutokana na kitu nilichokifanya mimi, sioni shida kutokana hata kwenye mitihani kuna kufaulu na kufeli, umenielewa? Pia unaweza ukapata marks ambazo zikalizisha na marks ambazo zisiridhisha, na kuna kufeli pia unaweza ukafeli marks ambazo zinalizisha, umeelewa? Kwa hiyo matokeo yaliyotokea mimi nimeyapokea kama yalivyokuwa, na mimi ndo najua sasa hivi nashuka au napanda kutokana na matokeo yangu. Yeah.
Hauoni kama inakukata kama Harmonize labda anaweza akakukataa sikupe offer za kufanya kazi na wewe kama producer?
Mimi nafanya kazi na mtu yoyote ambaye ana kipaji, nafanya kazi na mtu yoyote, sijabahatika tu kufanya naye kazi, lakini nafanya kazi na mtu yoyote.
Lakini pia unatamani kufanya naye kazi.
Natamani kufanya kazi na msanii. Mimi toka muda nishaongea, sipendi kuweka matabaka. Natamani kufanya kazi na msanii yoyote mwenye kipaji. Kama ana kipaji why nisifanye naye? Kwa sababu mimi producer ni msanii, natamani kufanya kazi na msanii yoyote mwenye kipaji. Siwezi kuweka tabaka eti Harmonize, eti Alikiba, eti nani, hapana. Mimi yoyote atakayekuja, unajua bana LG nimeona kuna kitu tunaweza tukafanya, tunafanya. Akinifuata tu mtu yoyote mimi bana LG nimeona kuna kitu tunaweza tukafanya, tunafanya.
Kwani kwako wewe Harmonize, Diamond, nani msanii mkali kwako wewe?
Msanii mkali Diamond naweza nikasema ni msanii mkali kwa mimi kwa sababu kwanza kuna vitu vingi nime experience kupitia kwake.
Kati ya Harmonize na Diamond. Kama
Nimefanya naye kazi. Hauwezi ukajua mwanafunzi kama ana akili au ana akili bila kumpa test. Umeelewa? Diamond nimefanya naye kazi kwa nimejua Harmonize sijaifanya naye, sijaikutana naye, kwa hiyo siwezi nikajua. Siwezi nikajua kwenye nyimbo tu, maproducer sisi tunafanyaga uchawi wetu kwenye nyimbo, huwezi mtu unaelewa? Kwa mimi kwa sasa hivi Diamond ni msanii mkali kwa sababu nimefanya naye kazi na nimeelewa. Na kwa huyu mwamba kumbe anavyofanya hivi nyimbo zinaiti kumbe ni noma anafanyaga, unajua Kwa mtu usijaji mtu kwa kuangalia eti nyimbo ambazo zimetengenezwa na producer. Mwangalie mtu kipaji chake. Unamwangalia vipi? Lazima ukutane naye, ufanye naye project ndio unajua huyu ana kipaji, huyu hana. Watu wengi unajua hawajui kuimba, lakini wanafanya janja janja, wa producer tunawasaidia, tunawabeba watu wanaondoka. Lakini yeye ukimwangalia ukikutana naye live, mbona kama mimi, mbona kama mtu fulani hivi, mbona kama amewezaje? Unajua? Yeah, kwa hiyo mtu ukifanya naye kitu unaweza ukajua mapungufu yake. Na kwa sasa hivi mimi Diamond the best.
kwani Diamond kawazidi wapi wasanii wengine wa Bongo Flava?
Vitu vingi sana kaka.
Vitatu vitaja hapa ambavyo kawazidi.
Siwezi nikawezesha, ni vitu vingi sana nawe. Mtu gani unawezesha kitu kimoja pia? Ni vitu vingi. Unaweza ukaviwezesha afu kumbe kwake ndio vitu vidogo. Sasa huyu anawezesha hivi kwa hiyo siwezi nikaorodhesha kitu chochote, ila akawazidi wasanii vitu vingi sana. Kwanza kifupi ni maendeleo. Kaendelea kafika mbali, kuamua muziki wetu wa Bongo Flava umefika mbali, kapeleka mbali. Kwa hiyo ni vitu vingi sana kazidi wasanii wengi.
Okay, mimi nashukuru kwa time yako Mr. LG. Wewe ndio official producer wa Zuchu ama vipi?
Mimi ni producer yake tu, sio official. Yeah.
Walimwengu ana mambo mzee wangu, anakuzushia tu.
Kweli, Estukizi kwa nini? Estukizi.
Stukizo.
Okay, ngoja ni ndugu yangu.
Nakukubali pia Stukizo. Hebu ongea naye tumsikie hapa Stukizo.
Zombi. Ambie ndugu yangu. Kakata.
Kakata. Okay bana, anaitwa Mr. LG. Shout out mzee wangu kupiga story na mbili tatu. Bana, mshikaji ndio kahusika kwenye ngoma ya Bado Sana, ngoma litawachoma. Ni ngoma ambazo zimefanya vizuri sana. Bado Sana bwana, tukafunga nayo mwaka, lakini pia tukafungua nayo mwaka. Mshikaji ameitisha sana. Mimi naitwa Kasamalu, Casanova, Kasamalu underscore. That is my name pale Instagram. Hii ni Bongo Trendy. Instagram tunatumia kama bongo_trendy_ tena TV. Alafu kule YouTube bwana, mjini YouTube, kule YouTube kwenyewe kwenyewe tunatumia kama Bongo Trendy. Behind of the camera kwa mnyama anaitwa Patrick. You already know this is how we do. Chi.
Exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.